Sambamba na hilo, naomba nitoe shukrani kwako mwenyekiti wa bodi pamoja na management nzima ya shule kwa kutufikiria kutualika sisi Young Africans Sports Club kwa ajili ya kuja kuwa wageni rasmi katika shughuli ya mahafali haya. Leo wanafunzi nimeambiwa 121 wanahitimu mafunzo haya ya kidato cha nne. Nawapongeza sana kwa kuweza kufika hapa. Wengi walitamani waweze kufika hapa lakini hawakuweza. Mmefika hapa sio tu kwa bahati, lakini kwa juhudi ambazo mmeziweka kuhakikisha mnafika hapa. Hongereni sana. Safari ndio inaanza. Kidato cha nne ni mwanzo tu wa safari yenu, bado ni ndefu sana, na mhakikishe huko mnakokwenda, kama mwalimu mkuu alivyotueleza kwamba wameweza kufuta zero, basi huko mnakoenda kuanzia hii kidato cha nne munaondosha hata division 4, na mtakaofanikiwa, na nina imani mtafanikiwa wote kuvuka hatua hii, mtavuka na division 1 nyote. Mungu awajalie kila la heri. Lakini pia nitoe changamoto kwa uongozi wa shule. Wakati napitia takwimu hizi, takriban 70% ni wavulana na asilimia kunako 30 ni wasichana. Kwa hiyo niwape changamoto angalau basi katika idadi ya wahitimu wetu hawa ama wanafunzi wetu hawa tuweze kutimiza lile lengo la kitaifa la kuwa na uwiano wa 50 kwa 50. Nadhani tunatambua kwamba dunia inawapa kipaumbele watoto wa kike kuhakikisha wanakuwa katika misingi mizuri ya kupata elimu na wanahitimu katika elimu za juu. Kwa hiyo na sisi kama shule yetu ya Jitegemee tujitahidi tuweze kufikia viwango hivyo. Lakini wanasema ukimfundisha mtoto wa kike, ukimsomesha, ukimuelimisha mtoto wa kike, umeelimisha jamii nzima. Kwa hiyo tutakuwa tumeisaidia jamii pia katika kupata elimu kwa uharaka. Wakati tukiwa shuleni tuna msemo maarufu ambao tumekuwa tukiambiwa, tunaambiwa elimu ni ufunguo, elimu ndio ufunguo wa maisha. Tunatakiwa tujikite na tuyapokee yale walimu wetu wanatufundisha ili yaweze kutusaidia katika kufanikiwa katika shughuli zetu za kimaisha. Dunia inaendelea kubadilika, mifumo ya utolewaji wa elimu inaendelea kubadilika, na sisi tutumie haya tunayofundishwa shuleni kuweza kupambana na adui ujinga, umasikini. Adui watatu mnamjua ni nani? Nani? Adui watatu Tanzania ni maradhi. Tukisoma si tunaweza kuwa madaktari pia. Tumeona katika fashion show hapa kuna madaktari pia walipita. Madaktari watatusaidia katika kutibu, kufanya tafiti mbalimbali ili kuweza kupambana na maradhi na kuondoa magonjwa, lakini pia kutujulisha ama kutuonesha ni tiba za aina gani tutumie. Kwa hiyo kupitia elimu tunazopata hapa zitatusaidia kufuta ujinga, tutakuwa tumepambana na janga la umaskini, lakini tutaweza kuondoa maradhi ili tuwe na jamii ambayo ina afya, jamii ambayo inaweza kuleta maendeleo, na sisi tuweze kusaidiana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi ninawaombea wote ambao mnakwenda kuanza mitihani yenu ya kidato hiki cha nne, muweze kufaulu na muweze kuendelea katika hatua zinazofuata kwa kuanzia kidato cha tano, lakini unaweza kuendelea na chuo ukaamua kwamba unataka kuishia katika digrii ya kwanza, lakini usiishie hapo, uendelee mbele.
Tuweze kuondokana na ile dhana potofu iliyojengeka miongoni mwa vijana wa kileo kwamba kuwa na elimu na maisha mazuri vinapatikana nje ya nchi. Hata nchini kwetu tunaweza kupata maisha mazuri. Na nitawapa mfano. Mimi wakati namaliza kidato cha nne, wenzangu wengi ambao nilikuwa nasoma nao walikimbilia kwenda nje ya nchi, na walikuwa wakinishawishi hata na mimi kwamba niungane nao kwenda nje ya nchi. Na mimi niliwaambia ni jambo zuri sana na nawatakia kila laheri, lakini hatuwezi kuondoka sote. Mimi naomba nibakie hapa, halafu mimi nitapata watu wa kuja kuwatembelea huko mnako kwenda, kwa sababu niliamini hapa kwetu pia kuna fursa na maisha yanawezekana kupatikana hapa yakawa ni maisha mazuri. Na ndio maana leo mnaniona katika umri wangu huu mdogo ninaweza kusimama kama makamu wa rais wa klabu kubwa kuliko zote Tanzania. Kuonesha
Makofi, makofi. Da Young Africa.
kuna wananchi hapa. Hebu tusimame wananchi tuonekane.
Wananchi tusimame basi.
Haya, wananchi mmeniheshimisha wananchi, asanteni sana. Kwa hiyo nilichotaka kusema kwamba tunapokwenda kumaliza mitihani yetu hii ya kidato cha nne, tutakutana na vishawishi vingi vikitaka kutuonesha kwamba fursa za kimaisha zinapatikana tu nje ya Tanzania. La hasha, hata nyumbani kwetu hapa zipo fursa za kutosha na nyingi sana. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Nadhani katika kusoma kwenu, moja ya mada ama topics ambazo mtakuwa mmezisoma ni za jumuiya za bara la Afrika. Kuna jumuiya ya Afrika Mashariki, nadhani mmeisoma hiyo. Jumuiya hii ilianza ikiwa na nchi ngapi? Tatu. Sasa hivi nadhani tuna nchi saba wanachama wa jumuiya ya Afrika Mashariki. Na nilikuwa naangalia Afrika Mashariki peke yake ina idadi ya watu takriban milioni 485. Afrika kwa ujumla wake ina watu takriban bilioni 1.2. Ukifanya kwa asilimia, jumuiya ya Afrika Mashariki peke yake unapata asilimia 40 ya watu wote waliokuwepo Afrika wanatoka jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii maana yake kwamba fursa bado zipo nyingi, fursa bado ni kubwa sana ndani ya bara letu la Afrika, lakini nchini kwetu Tanzania tukiwekeza jitihada, tukielewa yale ambayo tunafundishwa, lakini tukiwa tumeweka akili zetu timamu na kuepuka vishawishi, basi tutafanikiwa sisi kuwa sehemu ya kuleta maendeleo katika bara letu hili la Afrika, lakini hususan nchini kwetu Tanzania. Na siku hizi kuna vishawishi vingi sana, hasa vinapotoka upande wa wenzetu wa magharibi. Tumekuwa tukishawishiwa mambo yale ambayo hayafai kwa mujibu wa mila na desturi zetu. Tusikubali kushawishika, tujikite katika misingi ile ile ya mila na desturi zetu ambazo wazazi wetu wanatufundisha, wazazi wetu wamekulia, na sisi tusitake kwenda katika usasa tukaja tukaharibikiwa kisa tunataka kufuata haya mambo ya kimagharibi. Ni mambo ambayo naamini hata dini zetu zote kuu zinayakataza, na sisi tusije tukakubali kushawishika tukaingia katika mambo haya na tukaharibikiwa katika maisha yetu. Napenda nichukue fursa hii kuwapongeza walimu wenu wote ambao wameweka jitihada kuhakikisha mnafika hapa mlipofika leo. Nilisikia pale na mkamfanyia sherehe Mwalimu Msabila kwa sababu mnampenda.
Lakini Mwalimu Msabila naye ana familia yake nyumbani, angependa atumie muda wake wa kutosha nyumbani, angependa akae na watoto wake, alale, asiamke saa 10. Lakini alikuwa anaamka saa 10 Mwalimu Msabila ili kuamsha na nyie kwa ajili ya kuhakikisha mnafanikiwa katika maisha. Tumpigie makofi Mwalimu Msabila. Lakini tuwapigie makofi walimu wetu wote ambao wamehakikisha tunafanikiwa kufika hapa tulipofika. Walimu, mnafanya kazi kubwa sana, mnafanya kazi iliyotukuka na mna nafasi ya pekee peponi. Kwa niaba ya uongozi wa Young African Sports Club nawapongeza sana kwa kuendelea kujitoa kuhakikisha watoto wetu hawa wanapata elimu iliyo bora, kama mlivyohakikisha mwaka jana kwamba mnafuta sifuri katika shule ya Jitegemee. Ninaamini watoto hawa mmewaandaa mwaka huu kuweza kufuta Division 4 pia. Si mnaniahidi kwamba hakuna Division 4 mwaka huu? Au tufute na tatu? Tubakishe 1 na 2 tu. Si inawezekana? Wangapi wanasema haiwezekani? Safi. Kwa hiyo tuhakikishe tunaiheshimisha shule yetu kwa kuhakikisha sasa tunaleta hizi 1 na 2. Mwalimu mkuu aliniambia wao mwaka huu kuhakikisha wanafuta 4. Mimi nyinyi mmenihakikishia na mmemuonesha mwalimu mkuu kwamba hiyo 3 pia hamuitaki. Kanali, 3 pia tumefuta. Wakati nimefika, Kanali alikuwa ananipa taarifa ya shule yetu, akaniambia kwa wanafunzi wa kidato cha 4 wamejitahidi sasa mnabakia mabweni na hamrudi nyumbani ili muweze kupata utulivu na kujiandaa katika maandalizi yenu ya mitihani yenu ya kidato cha 4. Lakini ina maana yake kubwa sana. Mitaani kuna vishawishi vingi sana. Hatusemi kama mitaani ni kubaya, lakini kuna vishawishi vingi sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kukuathiri ukawa hauna utulivu na kuweka focus katika mitihani yako ama masomo yako. Dunia bado inasumbuliwa na janga la ukimwi. Maradhi ya ukimwi bado yapo, hayana tiba. Walimu wetu na shule yetu imejitahidi kutuweka bwenini ili tuweze kuepuka na vishawishi vya aina hii. Lakini pia tuna janga jingine kubwa, janga la madawa ya kulevya. Walimu wetu hawa na shule yetu imehakikisha tunabakia bwenini ili tuweze kuwa na utulivu mkubwa, kuweza kuepuka na vishawishi vya aina hii, tuweze kufanikisha malengo yetu tuliyojiwekea. Ya kwanza, kufaulu mitihani yetu iliyotukabili mbeleni kuanzia tarehe 13 mnaanza ya kidato cha 4, lakini kuwa msaada kwa familia zetu kwa kuhakikisha familia hizi tunazitoa katika umaskini. Kwa hiyo tuzithamini jitihada hizi za viongozi wetu wa shule, na kama mlivyoniahidi kwamba mtazithamini jitihada hizi kwa kuondoa division 4 na 3 na kuiheshimisha shule, kuonesha kwamba jitihada zao zimezaa matunda, na mwaka huu nyinyi mtaleta division 1 na division 2. Nimevutiwa sana na sikulipata jina lake vizuri, na huyu dada ambaye alikuja hapa akazungumza kuonesha kwamba ukihitimu hapa unaweza kutoka na Elimu tu sio hii ya darasani, lakini ukaweza kupata elimu ya ujasiriamali, lakini ukaweza kufikiria mbali zaidi. Inaonyesha kwamba walimu wetu wanatujenga vizuri. Kwa hiyo mimi naendelea tena kuwapongeza walimu, lakini na wazazi kwa jitihada ambazo mmeziweka pamoja na walezi. Hii ni dalili kwamba shule hii inawaandaa vizuri wanafunzi wake. Wazazi na nyinyi mnaweka jitihada katika kuhakikisha watoto wetu wanafanikiwa. Lakini na mimi nisisitize jambo moja. Mara nyingi wazazi, mimi pia ni mzazi, huwa tunajisahau. Tunadhani na kuamini kwamba jukumu la kufundisha hawa wanafunzi ni la walimu peke yao. Hawa wana pati yao ya kufanya, lakini na sisi kama wazazi tuna nafasi yetu ya kuitekeleza kuhakikisha watoto wetu wanapata mafunzo na malezi mazuri ili waweze kufanikiwa katika maisha. Walimu wanatimiza nafasi yao darasani, na sisi wazazi tutimize nafasi yetu ama wajibu wetu tunapokuwa nyumbani, lakini kwa yale ambayo shule inatutaka tuyatekeleze na kuyatimiza. Wakati natembelea mabanda ya maonesho, ukiachilia kwamba vijana waliweza kuonesha mafunzo mbalimbali wanayoyapata ya physics, chemistry, biology, tumejifunza pia history. Lakini shule pia nimevutiwa kuona kwamba mnawafundisha watoto hawa ujasiriamali. Mimi nawapongeza sana kwa sababu tunawaandaa watoto wetu hawa na maisha ya baadaye. Lakini jengine limenivutia kuona kwamba mna mahusiano mazuri na wenzenu wa shule ya JKU ya Zanzibar, ambapo leo tuna wawakilishi kutoka JKU, Meja Hakimu Usi na Luten Makame Hija. Hii ni kuhakikisha mnabadilishana uzoefu baina ya taasisi zetu hizi mbili katika ujasiriamali, lakini katika kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Na wenzetu hawa wa JKU, ukiashiria ujasiriamali, wao nimeona wana mpaka Football Academy. Mimi nipo hapa kuiwakilisha Young Africans. Hii inaonyesha kwamba mchezo wa mpira wa miguu na michezo kwa ujumla ina nafasi kubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu. Na mmeona ama mmesikia, mwaka 2027 nchi yetu itakuwa ni miongoni mwa nchi tatu za Afrika Mashariki katika pamoja bidi kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Wachezaji wa AFCON 2027 wengi wao hawatakuwa hawa wanaocheza ligi ama walioko katika kizazi cha miaka hii ya 2023. Wengi wao watakuwa ni vijana ambao kupitia academies kama hizi ambazo JKU wanaziandaa, na niwape changamoto labda JKT, kwa kuwa jeshi letu ama vikosi vyetu vingi vina timu nazo za mpira, na nyinyi muone namna gani mtakopi kutoka kwa JKU kuweza kuanzisha hizi academies. Sisi kwa nafasi yetu kama Young Africans tumewekeza katika kuhakikisha mchezo wa mpira wa miguu unakuwa ni sehemu kubwa sana ya uchumi, na ndio maana tumeweka nguvu kubwa sana katika kuitangaza timu yetu, lakini kuhakikisha timu yetu inakuwa na mafanikio katika bara la Afrika, kwa sababu sisi tukiweza kupata mafanikio katika awamu hizi ama katika kiwango hiki tunachocheza, tutakuwa tumefungua fursa za kutosha kwa vijana wengine wa Kitanzania. Tutaweza kuionyesha Afrika, tutaweza kuionyesha Ulaya, na sasa hivi nadhani mmeona mpira umehamia Saudi Arabia, na mumeona viwango ambavyo wanalipa. Lakini niwape taarifa tu kuonesha kwamba Saudi Arabia na wameanza kutuona Tanzania. Sisi Young Africans tuna mchezaji wetu wa kike tena. Hii kuwapa hamasa watoto wa kike kwamba na nyinyi pia michezo ni sehemu ya maisha yenu.
Anaitwa Clara Luvanda. Tulimpeleka kwa mkopo nchi moja ya Ulaya, lakini hakucheza hata mwezi mmoja. Klabu ya Al Nassr ambayo ndio Cristiano Ronaldo anachezea imemuona na imemnunua tena kwa fedha nyingi sana. Sisi kama Young Africans tutapata pesa katika mgao huo, lakini maisha ya binti huyu tayari yamekwisha badilika kwa sababu ya mpira. Ni binti mdogo, na muichukue na nyinyi kama changamoto kwamba michezo nayo inaweza kuwa sehemu za kukuza pato letu na uchumi wetu. Tusiione michezo kama, na hii wazazi mara nyingi tumekuwa tukiwakataza vijana wetu wasishiriki katika michezo. Wakati mwingine tunaona michezo ni jambo labda linaloendana kinyume na maadili, lakini ni jambo ambalo ni sehemu ya biashara kubwa sasa hivi duniani, na ndio maana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amewekeza nguvu sana katika michezo na amehakikisha kwamba tunafanikiwa kuandaa AFCON 2027, na kama mlimsikia baada ya kutangazwa kwamba sisi tutakuwa sehemu ya mashindano hayo kuandaa, ameagiza kiwanja kikubwa kijengwe Dodoma haraka sana, akaagiza kiwanja kikubwa cha Arusha nacho kijengwe kwa haraka sana, kwa sababu tutapokea wageni wengi, wajasiriamali. Zile fursa za ujasiriamali ambazo mmefundishwa hapa shuleni ndio nafasi yake kuja kutumika, lakini kwa sababu kutakuwa kuna wageni, nimeona kijana hapa anapiga Kifaransa kama yuko Paris, kutakuja na mahitaji ya wakalimani. Kwa hiyo tuchukue hizo kama ni fursa za kujifunza lugha tofauti, ili utakapofika wakati sisi tusiwe waandaaji tunapopokea wageni na fursa hizi zikaja zikachukuliwa na wenzetu wa nchi jirani, lakini sisi wenyewe wa Tanzania ndio tuwe wa kwanza katika kuzitumia fursa hizi. Nataka ni waambie jambo moja na linawezekana likawa la mwisho. Mnapokuwa mnakwenda kwenye mitihani yenu hii, kuna dhana imejengeka ya kwamba, na watakuja watawaambia kwamba kuna mvujo. Mnaujua mvujo? Mimi niwahakikishie hakuna mvujo. Jiandaeni vizuri, hakikisheni mnafata yale walimu wenu waliowafundisha. Mimi wakati niko form 4 kuna mahali niliingia nikakuta vijana wenzangu wako busy kweli kweli, yani. Nikawauliza vipi? Wanaambia tumepata pepa. Nikamwambia mmepata pepa kweli? Tumepata pepa. Nikasogea nikaiangalia, tena ilikuwa usiku. Nikamwambia ndugu zangu someni halafu mkalale, hakuna mvujo hapo. Hawakuniamini na wakashangaa kwamba mimi hata sikwenda kusoma, nikaenda zangu kulala. Asubuhi tuko chumba cha mtihani, pepa imewekwa mezani, nikaanza kuangalia usoni mmoja mmoja, naziona sura zao zimesawijika, wana mawazo, wakauona mtihani mgumu pale, kwa sababu hawakujiandaa na mtihani, walijiandaa na kitu ambacho hakikuwa cha ukweli. Kwa hiyo na mimi niwape usia huu kwamba asije akatokea mtu akawadanganya kwamba kuna mvujo. Mvujo pekee ni huu ambao mmeusotea miaka 4, ambao mmejiandaa vya kutosha, mmeamka saa 10, mmelala kwa kuchelewa, mkijiandaa na mtihani yenu hii ya kidato cha 4 ambayo inakwenda kuanza tarehe 13. Wakati wa risala nimepokea changamoto ambazo mmeziainisha, na mimi kwa niaba ya Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said Ali nitaiwasilisha risala hii kwake ili maombi yenu ambayo mumeyatoa yaweze kufanyiwa kazi. Lakini na mimi pia kwa nafasi yangu nyingine ambayo sikuwa nimejitambulisha wakati nimefika hapa, ni mkurugenzi wa shirika la bima la Zanzibar. Baadhi Na mimi nitakwenda kuzijadili na wenzangu katika shirika la bima ili tuwe sehemu ya kuchangia maendeleo ya shule yetu hii na nyinyi muweze kupata elimu iliyo bora. Tunataka mkitoka hapa ama mkiwa mnasoma, mumekaa kwenye bweni hili siku ya mtihani, wakati unatafakuri utajibu vipi maswali, usiwaze hili joto hapa linakusumbua. Na tunaelekea katika kipindi cha joto mwezi wa Novemba na Disemba. Mimi nawaelewa kabisa kilio chenu mlichosema kwamba ukumbi huu unakuwa na joto, na unapofanya mitihani unahitaji kufanya ukiwa una focus, hauna vitu vingine ambavyo vinakusumbua. Kwa hiyo na mimi nitayachukua baadhi hapa kupitia kwa uongozi wa shule, tutawasiliana kuona namna gani tunasaidiana katika kuyarekebisha haya. Baada ya hayo, tushatumia muda wa kutosha, nisiendelee kuwachosha. Najua mnataka kwenda kupumzika ili muwe na maandalizi mema. Niwatakie kila la heri katika maandalizi yenu ya mitihani ya kidato cha nne, na tutawaweka katika dua zetu na sala kuhakikisha mnafanikiwa na mnafaulu vizuri sana. Daima mbele, tunakwenda kwa kidato cha nne, hakuna kurudi nyuma. Asanteni sana.